Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa 'alal zalimin. Allahumma lakal hamdu wa minkal faraj. Wa ilaykal mushtaka wa bikal musta'an. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Lakal hamdu hatta tarda, wa lakal hamdu idha radit, wa lakal hamdu ba'da ar-ridha. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Allahumma salli wa sallim ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil aghyar wa miftahi babil yasar sayyidina Muhammadin al-Mukhtar wa alihi al-athhar wa ashabihi al-akhyar adada ni'amillahi wa ifdalihi. Allahumma salli wa sallim bijami'i salawati kulliha adada ma fi ilmi Allah ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa man walah fi kulli lahzatin abada bikulli lisanin li ahli al-ma'rifati billah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin habibir Rahman wa sayyidil akwan الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان وعلى آله وصحبه وسلم في كل آن. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, Mola Subhanahu wa Ta'ala atueleza katika Qur'ani mapambano yalokuweko kati ya Nabii Allah Musa alayhi salam akisaidiana yeye na nduguye Harun alayhi salam, mapambano yao na Firaun al-la'in, Firaun aliyelaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotuelezea katika Qur'ani mapambano kati ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam na Makuraishi katika mji wa Makkah. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Kama vile tunavyoelezewa katika tarikh tukio la mapambano kati ya al-Imam al-Husayn alayhi salam na walokuwa dhidi na chuki na Ali Baiti Rasulillahi alayhi salam kwa jumla, mpaka yakapatikana mauaji ya kuuliwa al-Imam al-Husayn katika mwezi wa Muharram. Tumeyatanguliza haya kuyazungumza kwa sababu leo tuko katika Ijumaa ya mwisho katika mwezi hunu tulioishi ndani yake, mwezi wa Dhulhijja. Bimaana wiki inayofuata itakuwa tayari tushaumaliza mwaka wa 1439 Hijria, twaingia katika mwaka wa 1440 Hijri. Ina maana baada ya Ijumaa ya leo, Ijumaa itakayofuata ama wiki inayofuata baada ya wiki hii itakuwa hatuko tena katika mwezi wa Dhulhijja, tutakuwa tuko katika mwezi wa Al-Muharram, mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu. Kumalizika kwa mwaka kama tunavyozungumza mara kwa mara Na kumalizika kwa siku na kumalizika kwa miezi, hii ni risala Mola Subhanahu wa Ta'ala atupatia sisi waja wake, kama atuambia bilisani alhal, kwa ulimi wa matendo, kwa ulimi wa hal, kwamba nyinyi kila leo mwazidi kukurubia katika makaburi yenu, kwamba nyinyi kila leo mwazidi kukurubia katika mauti. Ikimalizika siku hakuna plus, ni minus katika umri wako. Ikimalizika mwezi hakuna plus kuongeza, bali ni kuwithdraw katika umri wako. Vile vile kumalizika kwa mwaka pia ni kutoa katika umri wako, si kuongeza katika umri wako. Aliyekuwa aishi miaka 60 asihisabu tena kwa kuwa ni miaka 60, bal itakuwa ni miaka 59 ndio imebakia. Na aliyebakisha miaka 10 katika umri wake asihisabu kwamba ni miaka 10 tena, bali ni miaka 9 ndio imekurubia. Kwa maana kumalizika kwa mwaka wa 1439 kuingia katika mwaka wa 1440 Hijri toka kuhama kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, sisi ni lazima tuwe na mawazo kadhaa katika maisha yetu. Wazo la kwanza ambalo latakiwa lisimame ni kwamba sisi kila leo twasonga kwenda kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Na kuwa na wazo kama hilo, wenyewe wakwambie katika ilmu tasawuf ni bi'itha katika bawaith, ni moja katika venye kumpelekea mtu kujiuliza masala mengi na majibu anao yeye mwenyewe, hakuna mtu mwingine atakayeweza kumjibia, kama Mwenyezi Mungu alivyotuambia, balil insanu ala nafsihi basira, kila mmoja ajijua nafsi yake. Mimi ikiwa kweli nina miaka 10 nimebakisha sasa kumalizika kwa mwaka wa 1439, nimebakisha miaka 9 katika umri wangu, kwa maana nasonga katika kifo, naenda katika kaburi, naenda kuonana na Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Suala la kwanza, imani yangu mimi iko kiasi gani katika moyo wangu? Madhambi niliyoyatanguliza nimejaribu vipi namna ya kujisafisha na kutubia na kurudi kwa Mola wangu Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ula. Taksirati ambazo ninazo mimi katika maisha yangu kama mwanadamu, kwa sababu tusidanganyane, hakuna mwanadamu asiyekuwa na upungufu kwa itikadi ya ahli sunna wal jamaa, waliohifadhiwa ni malaika peke yao na mitume alayhimu salam. Tuliobakia sote si mwanzo wenye kusema ntutu kwa ufu, kama alivyotuambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kullukum khata'una wa khairul khata'ina at-tawwabun, nyote ni wakosa na bora ya wenye kukosa ni wale wenye kutubia, wenye kujirekebisha, wenye kurudi kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikiwa umri wangu umalizika, na hii ni risala Mwenyezi Mungu aniletea katika maisha yangu, mimi kama mimi nimejirekebisha kiasi gani? Ulimi wangu kuzungumza urongo, nimeacha kuzungumza urongo. Sikio langu kusikia yasiyotakiwa kusikia, nimeaziba masikio yangu nisisikilize tena kwamba hayafai kusikilizwa. Wa hakadha macho yangu, viungo vangu kwa jumla. Hukuku za watu ambazo ninazo katika shingo yangu, nimejaribu vipi, nimejaribu namna gani kuweza kuziregesha haki kama zile? Kwa sababu ikiwa tumeandikiwa kuishi katika mwaka wa 1439 Hijri wamalizika, hatujui kwamba majina yetu yako katika sahifa ya walio hai katika mwaka huu unaokuja wa 1440. Ikiwa hakuna majina yetu yashafutwa katika kuishi duniani, ina maana sisi majina yetu tayari yashaandikwa kwamba ni wenye kuishi katika makaburi. Tuko tayari katika hali hizi tulizonazo mbovu, mbaya, zinazonuka, kwenda kuonana na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu maisha tunaoyaendea ya akhera ambayo kwamba yaanza kaburini si maisha sahali wepesi kama tunavyoyafikiria, tunavyoyadhania. Alimamu Ali Ibn Abi Talib alayhi salam karrama Allahu wajhah radhiyallahu anhu wa ardhah atuambia katika baadhi ya khutubi zake kwamba lau nyinyi mutafunguliwa pazia na mukajua na mukaonyeshwa yale ambayo wapambana nayo waliotutangulia, basi maisha yetu hapa duniani sisi yasingelikuwa na raha kabisa.
Kwa vile Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa kuna pazia ameiweka, wale tukiwalaza katika makaburi yao hatujui waonana na yapi, ndio sisi hurudi pale pale. Wenye kwenda kuna juisi watakunywa, wenye kwenda kunywa chai watakunywa, wenye kwenda kulala watalala, wenye kuingia katika furaha zao wataingia katika furaha zao. Ni ile pazia na sahau ambayo tumewekewa. Lakini uhakika wa mambo atuambia lau hii pazia itafunguliwa na tukaoneshwa yale ambayo yajiri kule, basi hakuna hata mmoja ambaye angeliweza hata kutia tama la maji katika kinywa chake. Sote tungelitindikia misikitini, wake kwa waume, matajiri kwa maskini, warefu kwa wafupi, kwa rangi zote tulizonazo. Hakuna hata mmoja ambaye angelikubali kukanyaga lolote la kosa alilokatazwa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo risala ya kwanza na wazo la kwanza ambalo litakiwa lisimame katika kumaliza hunu mwaka wa Hijri ni kwamba sisi umri wetu wakatika. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam atuambia kwamba umri wa ummati wangu ni umri mfupi sana. A'maru ummati ma baina 60 ila 70, umri wa ummati wangu ni kati ya 60 mpaka 70. Wa qalilun man yujawizu dhalik, na ni wachache mno wanaopitisha hapo. Bimaana mtu akishafikisha 70 kusonga mbele, basi yeye ni katika hao wachache waliobarikiwa katika umri katika ummati Muhammad. Kwa hivyo ina maana kwamba sisi umri wetu ni mfupi, na kila siku siku za katika, siku haziongezeki katika umri wetu, siku zikipita zapunguzika katika umri wetu. Tumejirekebisha kiasi gani? Mosi. Pili, katika matukio ambayo twayapata katika amul hijri, katika mwaka wa hijria, hasa matukio ambayo twayasoma katika mwezi wa kwanza wa mwaka mpya wa Kiislamu, nao ni mwezi wa Al-Muharram, mwezi wa mfungo 4, mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu, utayaona matukio yote ambayo yako ni matukio ya mapambano ya imani na ukafiri wa waliokuwa ni maadui waliosimama na imani kumpwekesha Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Ukisoma tukio la Nabii Allah Musa alayhi salam, mapambano yake na Firaun, utapata ni mapambano kati ya imani na ukafiri. Ukisoma tukio la hijra ya Bwana Mtume Muhammad iliyoanza katika mwezi wa mfungo 6 ikamalizikia katika mwezi wa Muharram, mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu, utapata ni mapambano kati ya imani na ukafiri waliokuwa nao Makureishi katika mji wa Makka. Ukisoma matukio yaliyompata al-Imam al-Hussein ibn Ali ibn Abi Talib alayhi salam, utapata kadhalika ni mapambano kati ya wasiokuwa na imani waliojenga chuki katika nyoyo zao, kuwachukia Ali Baiti Rasulillahi mpaka wakawamaliza na wakamuua al-Imam al-Hussein. Utapata kwamba ni matukio kati ya mapambano kati ya al-iman na al-kufr. Ikiwa ni matukio kati ya mapambano na ukafiri, elewa kama ilivyoanza toka wakati wa nyuma kati ya watoto wawili wa Nabii Allah Adam alayhi salam, Habil na Qabil, kama yalivyowapata mitume waliotangulia kina Nabii Allah Ibrahim alayhi salam kupambana na kina Namrud, kama yalivyowapata mfano wa kina Nabii Allah Musa alayhi salam kupambana na Firaun al-la'in, kama yalivyompata Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kupambana na Makureshi mpaka wakamtoa kwake katika ardhi aliyozaliwa ndani yake, mji ambao wapendekeza zaidi kwake, kama yalivyowapata wakubwa wote. Na wewe elewa, madamu una la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah katika moyo wako, fanya usifanye, saidia usisaidie, fanya ibada usifanye ibada, mujaddad wa kuwa una la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, jua adui ambaye hakubaliani na tauhid, adui ambaye hakubaliani na la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, siku zote ni adui yako. Tayib, ikiwa ni adawa iko, ni tarehe ya ulimwengu toka wakati wa Nabii Allah Adam ila qiyam saa, ndio nifanye nini? Wewe tizama chombo cha thamani kilichobebwa na moyo wako, nacho ni chombo cha tauhid. Hakikisha umeamka nacho chombo hiko na umehakikisha kwamba umeishi nacho mtana kutwa, umelala nacho, umeamka nacho 24/7. Si mwanzo wenye kuambia uwe na la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Maana ya maneno haya ni yapi? Al-Imam Ahmad ibn Raslan atuambia hizi imani huzidi na hupungua.
Imani huzidi namna gani? Bimaana hiyo nguvu ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah katika moyo wako hupanda na hupungua. Hupungua namna gani na huongezeka namna gani? Atuambia hupungua kwa kufanya maasi na huzidi kwa kufanya taa. Hupungua kwa kubakia katika maasi na huzidi kwa kutubia, kurudi kwa Mola wako Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ula. Atuambia wa kum min al-imani fi mazidi wa fi ta'ati llahi dha tajdidi wa fi safa'i al-qalbi dha tajdidi bikathrati as-salati wat-ta'ati wa tarki mali an-nafsi min shahawati fashahawatu an-nafsi ma'a adh-dhunubi mujibatani qaswata al-qulubi wa inna ab'ada qulubi an-nasi min rabbina ar-rahim qalbun qasi. Kuwa siku zote wewe katika iman ni mwenye kuzidisha imani yako, na katika kuusafisha moyo wako kila leo wewe uwe wafanya upya katika kuusafisha moyo wako. Ukiamka asubuhi, asbahna ala fitrati alislam wa ala kalimati alikhlas wa ala dini nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam wa ala millati abina Ibrahima hanifan wa ma kana min almushrikin. Ukiingiwa na jioni, amsaina ala fitrati alislam wa ala kalimati alikhlas wa ala dini nabiyina Muhammad. Natija yake ni pale itakapokuwa umri wako umemalizika. Sawa umalizika katika mwaka huu tunaomaliza, sawa umalizike katika mwezi utakaofuata, wewe waondoka duniani. Hata kama Mungu asijalie, hata kama mfano atakwenda kuchomwa mtu kwa kiasi cha madhambi aliyoyafanya, lakini hatakuwa ni mwenye kuketi milele katika moto, kwa sababu ameondoka ana chombo cha thamani katika moyo wake, nao ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam siku hiyo ameketi katika nyumba yake, akamwambia Sayyidina Anas ibn Malik al-Ansari aliyemtumikia Mtume toka alipokuwa na miaka 10. Kwa muda wa miaka 10 yeye akawa ni mtumishi wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Amwambia, vaa viatu vangu hivi utoke, vaa viatu vangu hivi utoke. Utakaye pambana na yeye ambaye akubali kwamba Mungu ni mmoja, akubali la ilaha illa Allah, na akiri akubali kwamba mimi Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, abshirhu bil janna ya Anas, nenda ukampate bishara kwamba yeye ni katika watu wa peponi. Saidina Anas akavaa viatu akatoka. Kila anayepambana naye min warai alhait, nyuma ya ukuta ya nyumba ya Bwana Mtume Muhammad, wewe wakubali kwamba la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, naam, basi Bwana Mtume Muhammad akwambie abshir bil janna. Wewe wakubali kwamba la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, Mtume Muhammad akwambie abshir bil janna. Wewe hakadha. Kuna wengine wakaingiwa na wasiwasi katika masahaba, hawakukiri ila kwenda kulihakikisha hilo kwa Bwana Mtume Muhammad, na si makosa. Awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi, alivyoambiwa Nabii Allah Ibrahim na alivyomjibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakaenda kwa Bwana Mtume Muhammad, ya Rasulullah, wewe umemtuma Sayyidina Anas atuambie haya kwamba kila aliyekubali la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ni katika watu peponi. Naam. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam atupatia natija na uzito ulioko katika hiki chombo cha thamani ambacho Mwenyezi Mungu akizungumza katika hadithi al-Qudsi kwamba hakikuweza chombo hiki kukundukia kwa majabali wala mbingu wala ardhi, lakini imekundukia moyo wa mu'min. Yani la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, majabali hayakuweza kubeba wala mbingu na ardhi hazikuweza kubeba, lakini wasi'ani ama wasi'ahu qalbul mu'min, moyo wa mu'min ndio uliweza kukunduka ukabeba chombo kama hiki. Inna aradhna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa hamalaha al-insanu innahu kana dhaluman jahula. Tuliaridhi hii amana kwa mbingu na majabali, kwa mbingu na majabali. Inna aradhna al-amanata ala as-samawati wal ardi na ardh wal jibal na majabali, yani mbingu na ardhi na majabali. Fa abaina an yahmilnaha, zikakataa kuibeba amana kama hini. Wa ashfaqna minha ay khifna minha, zikaogopa kuibeba amana kama hini aloibeba mwanadamu. Aliyekataa amana kama hiyo baada ya kwamba ameikubali, huyo ni dhalum, ni jahul. Aliyekubali basi aambiwa abshir bil janna, chukua bishara. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati ad-dunya wa fil akhirah.
Kwa hivyo risala ya pili ama wazo la pili ambalo litakiwa lisimame sisi kumaliza hunu mwaka, baada ya wazo kwamba tumejirakibisha na kiasi gani, kisha wazo la pili ni kwamba matukio yote tunayoyasoma katika amul hijri ni matukio kati ya mapambano kati ya iman na ukafiri. Wewe ikiwa una imani ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, watakaoyafanya, watakaoyapanga, watakaoyatenda, watakaoyapika, watakaoyapakua, wewe kuwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Yoyote ambaye yuko na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna dola yoyote ambayo itamweza, hakuna askari yoyote atakayemweza, hakuna binadamu yoyote atakayemweza, madamu wewe uko na Allahu jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula. Na yoyote ambaye amemkosa Mungu katika maisha yake, nani mwingine ambaye atakayemsaidia? Bal atakuwa aishi fi dhulumatin ba'dhuha fawqa ba'd idha akhraja yadahu lam yakad yaraha wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye waliyu salihin, ndiye msimamizi wa wale ambao wamemkubali kwamba yeye ni Allah jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula. Yoyote ambaye hako na Mungu, basi na Mungu hako na yeye. Na ambaye amemkosa Mungu katika maisha yake, basi awe na nguvu atakaokuwa, mashukio yake na mwisho wake ni mwovu mno, ni ajirekebishe mtu kabla ya kumalizikiwa na muda katika maisha yake hapa duniani. Waliofeli na wakajirekebisha, wakaamua kurudi kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, wakaamua kumweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala karibu yao. Mwenyezi Mungu aliwapitisha patupu, Mwenyezi Mungu aliwakataa, Mwenyezi Mungu aliwafukuza, Mwenyezi Mungu aliwadhalilisha, la hasha wakal, bali aliwapokea kwa mikono miwili, akawafutia madhambi yao, bali na madhambi yao akayabadilisha, akayafanya ni mema wameyafanya. Aliwainua daraja, akawaweka karibu yao, na kwa lugha ya kutongoza, lugha ya kusikitikia, ya kumtongoza mtu mpaka aweze kurudi, ndio anayoitumia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sisi waja wake madhalilifu wachafu. Ya ayuha insanu ma gharraka biman birabbikal karim. E mwanadamu, kipi ambacho wewe kimekughuri kwa Mola wako? Bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajinasibisha na wewe. Tena atumie sifatul jamal ama asmaul jamal, majina yake mazuri. Hatumii asmaul jalal, majina ya utisho. Ma gharraka birabbikal alqahhar aljabbar, la hasha wakal, bal ma gharraka birabbikal karim, bimaana mimi alkarim bado nakutaka wewe mja wangu, mimi ndiye nimekuumba, mimi ndiye ninayekulisha, mimi ndiye ninayekufanyia jambo lolote unalolitaka katika maisha yako, hakuna mwingine anayekufanyia. Hono mkono wako kunyanyua mpaka kupeleka katika kinywa chako, sio uhudari wako, hizo nguvu niliyokupatia ni mimi. Ma gharraka bi rabbikal karim. Mbona bado wadhulumu nyumba za watu? Mbona bado wapora mali ya watu? Mbona bado wapanga njama kuwaua wenzako? Mbona bado wewe umekatana wewe na ndugu yako? Mbona wewe huna adabu na wazazi wako? Mbona wewe mpaka leo hujanitambua kwamba mimi ni Mola wako? Ma gharraka bi rabbikal karim. Yoyote ambaye atanijia hali ya kuwa yuwatembea, mimi Mola wake niliyemuumba nitamwendea hali ya kuwa namkimbilia. Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala atupenda. Ya ibn Adam law balaghat dhunubuka anana as-sama, law madhambi yako yatakuwa mengi kiasi cha kuwa ardhi hii imejaa mpaka imefika katika kilele cha mbinguni, madhambi yako wewe mwanadamu mja wangu niliyekuumba, kisha ukanijia mimi ukanitaka msamaha na ukawa hukunishirikisha na chochote, mimi nitakujia na mjazo wa yote hayo maghfira, nitakusamehe. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alivyotengezwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa yeye wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, naye asimama katika msimamo wa sikitiko la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sisi waja wake, na yeye asimama kwa sikitiko hilo kwa sisi ummati wake akisema shafaati li ahli al-kaba'iri yawm al-qiyamah, yani maombi yangu nitawasaidia wale ambao wameondoka hapa duniani na hali ya kuwa wana jibalu dhunubu, wana majabali ya madhambi, wale ambao wana madhambi makubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupenda sisi, ni lazima tuwe na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na yote tunayoyafanya kumfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atushuhudia kwamba si jeuri kwamba tumfanyia, wala hakuna anayethubutu kuweza kumfanya jeuri Mwenyezi Mungu. Ikiwa ni riba tumekula, si jeuri ya Rab. Ikiwa ni zinaa tumefanya, si jeuri ya Rab.
Ikiwa ni madhambi yoyote ambayo tumemkosea Mola wetu yashuhudie kwamba si jeuri. Vipi tuweze kumfanya jeuri na hali ya kuwa yeye ndiye aliyetuumba? Aujadana min al-adam, alituleta duniani hali ya kuwa ilikuwa hatuko. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Atuelewa na atufahamu kwamba sisi ni waja wake madhaifu, wa khuliqa al-insanu dhaifa, ni madhaifu, tumekosea, Rabbi tusamehe. Wewe ndiye ulioko katika nyoyo zetu, hata kama ni madai ya urongo yafanye yawe ni ukweli ya Rabb. Wazo la pili ni kwamba tuelewe kwamba lazima tuheshimu hiki chombo cha thamani, hata kama kitakuwa kina maadui wengi wamekifuata. Chombo cha thamani chenyewe ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Yoyote ambaye ana la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, aelewe huyo amezungukwa na maadui wanne. Nafsi yake kwanza ndiye adui mkubwa, sheitani adui wa pili, dunia adui wa tatu, viumbe wenzako ni adui wanne. Na maadui wote hawa hawatokuacha wewe kubakia katika mstari wa sawa illa uanze kuikataa na kuikimbia la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. La atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wa la tajidu aktharahum shakirin. Ndivyo anavyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ahadi mbovu aliyoitukua sheitani mbele zake, nitawajilia mbele yao, nyuma yao, kuvulini kwao, kushotoni kwao, na wengi katika wao hutowapata ni wenye kushukuru wewe. Madamu watakuwa na la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, mimi siwezi kuwaacha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia, inna ibadi, wale ambao ni waja wangu. Man hum ibadur rahman, ni nani hawa waja wa Mwenyezi Mungu? Ni wale ambao wamekubali kumweka Mungu nyoyoni kwao. Wapi hawa ya Rabbi? Wale ambao wamekubali kufanya ibada. Wapi hawa ya Rabbi? Wale ambao hata wakiasi huwa wana kitu cha wakera katika nyoyo zao, huwa yale maasi wakiyafanya hayawi tamu kwa wao kama wanavyoyafanya maasi ya wasokuwa na Mungu katika nyoyo zao, wakawa wayafurahia yale maasi. Yeye hukosea na hali ya kuwa ana kitu cha mkera, mimi namkosea Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu ya Rabb. Tatu, kumaliza mwaka wa Hijri ni tuelewe kwamba ulimwengu umechafuka. Ulimwengu umechafuka haswa kwa Waislamu wao kwa wao. Na tuzungumza Waislamu wao kwa wao ni dola za Kiislamu baina ya dola za Kiislamu. Tukizungumza ulimwengu umechafuka ni baina ya abna al-Islam, bainahumul bain, kati yao kwa wao. Je, haya yanayoendelea ndio mafundisho halisi ya Uislamu? La hasha wakal. Mafundisho halisi ya Uislamu ni yapi? Allahu salam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika majina yake ni As-Salam, na shiar tuliyowekewa katika Uislamu ni As-Salam, na dini yenyewe ambayo tumepatiwa ni dinul Islam, na mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasalam ni nabiyu salam. Muislamu wa hakika aliyebeba chombo cha thamani cha la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, wacha kupambana na asiyekuwa, wacha kupambana na Muislamu mwenzake wakafanya na uadui. Hata kwa yule ambaye hana la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, Uislamu wa kuambia wewe huna ruhusa kunyanyua mkono wako kwenda kumpiga. Mu'minul haq, sisi tuisoma hadithi peke yake inayozungumza almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadi. Muislamu wa hakika ni yule ambaye Waislamu wenzake wamesalimika na yeye na ulimi wake na mkono wake, bi maana hampigi Muislamu mwenzake wala hamtusi Muislamu. Kwa hivyo ala mafhumi almukhalafa ni kwamba asiyekuwa Muislamu afanyaje? Atukanu, apigwe. La hasha wakal. Bal Bwana Mtume Muhammad alizungumza kwa daraja ya juu kabisa akisema wal mu'minul haq, mu'min wa hakika ni yule man salima nasu, ni yule ambaye watu wamesalimika na yeye kutokana na mali yao na damu zao na heshima zao. Mtu yoyote, binadamu yoyote katika dunia hii atakaposalimika na wewe kama Muislamu, ulimi wako haukumtukana, mkono wako haukumpiga, hukumvundia cheo chake, heshima yake, hukumporea mali yake, wewe ni Muislamu wa hakika, ndiye uliyesifiwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kwa nini Mtume Muhammad ayazungumze haya? Kwa sababu Uislamu haukusimama kwa upanga kama tunavyoelezewa na propaganda zilizoko katika dunia. Na leo ingelikuwa Uislamu umesimama kwa upanga na umesimama kwa silaha, ingelikuwa dunia mzima leo mashariki al-ardhi wa magharibaha ni Waislamu wote. Kwa nini? Kwa sababu teknolojia aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam Na nyuklia na sijui na silaha gani, zote zile ambazo kwamba wewe wazijua, ilikuwa hakuna ambaye amezimiliki zaidi ya Bwana Mtume Muhammad. Apigwa kwa mawe, wateremka malaika wa majabali. Tuambie watakaje? Tuinue majabali mawili tuwasage sage. Lau ingelikuwa ataka kutoa mafundisho Muhammad ibn Abdullah kwa wengine kwamba hii dini ukiiletea mchezo twakuangamiza, angesema nyanyua majabali mawili waangamize, ili iwe ni mafundisho kwa Trump watakapokuja kwamba akitezea Uislamu maangamivu ya mjia. Lakini la hasha wakal, Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam asema la ma bu'ithu la'anan wa ma bu'ithu haddaman, mimi sikutumilizwa hali ya kuwa ni mwenye kulaani watu, wala sikutumilizwa ni mwenye kuua watu. Inma bu'ithu, inma ana rahmatan, inma ana rahmatun muhdat, mimi ni rahma niliyotolewa tunu kwa watu, niliyotolewa zawadi kwa watu. Inni la arju min Allah, natarajia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atoe katika nyuti za migongo yao watoto ambao watakuja kumsujudia Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Hebu niambie wewe, teknolojia aliyokuwa nao Nabii Allah Suleiman alayhi salam, nani ambaye amemiliki katika dunia hii leo? Apita katika anga na kiswala chake, amepakia abiria anaowataka yeye, silaha anazozitaka yeye, mali anaoyataka yeye. Hahitaji petroli yako kwamba ukimfungia petroli atakosa kuruka, la hasha wakal. Wali Suleiman ar-riha ghuduha shahrun wa rawahuha shahr, tulimsakhirishia upepo au amrisha haya upepo vuma, upepo uvume, haya nyanyua, unyanyue, watembea watembea, mara apita amsikia falah, mkulima asema subhanallah laqad utiya bin Daud mulkan adhima. Subhanallah, huyu mwana wa Daud amepatiwa ufalme mkubwa sana. Sauti yatoka kwa mkulima ardhini yafika mpaka kwenye chombo kilichoko angani cha Nabii Allah Suleiman alayhi salam, akiambia chombo, hebu simama, break hapo hapo, teremka hapo hapo. Sio masala mpaka nzunguke nituke machao niangalie njia barabara isemaje, kompyuta sio isemaje, mara imeingia virus haifanyi, mara mawasiliano imekata. Hasha wakali, teremka teremka, simama simama, teremka. Kiteremka Nabii Allah Suleiman, falaha ashtuka, mkulima ashtuka, amwambie aid ma qulta, hebu regesha yale uliyosema. Ambaye mimi sikusema jambo. Ndio hukusema jambo baya, sema uliyosema. Sema mimi niliyosema nimesema subhanallah laqad utiya bin Daud mulkan adhima. Subhanallah, mwana wa Daud amepatiwa ufalme uliokuwa mkubwa. Nabii Allah Suleiman amwambia qauluka subhanallah khairun mimma utiya bin Daud, neno lako la kusema subhanallah ni bora yote haya aliyopatiwa mwana wa Nabii Allah Daud alayhi salam, yani ni bora kuliko haya niliyopatiwa mimi Suleiman bin Daud. Kwa hivyo Uislamu tuelewe kwamba kisa cha hijra tatupatie mafundisho kwamba Uislamu haukusimama kwa upanga. Kisa cha Nabii Allah Musa alayhi salam kupambana na Firaun yatupatia mafundisho kwamba Uislamu si dini ya mauaji. Kisa cha Nabii Allah, kisa cha Sayyidina al-Imam al-Husayn alayhi salam tatupatia mafundisho kwamba Uislamu haukusimama kwa upanga. Uislamu nini? Innamal islamu akhlaq. Uislamu ni tabia. Bila ya tabia, yoyote ambaye utamuingiza katika Uislamu kwa bunduki utakaoiandaa ama kwa bomu utakalolipua, Uislamu wake hata akaislimu, Uislamu wake si sahihi, kwa sababu yeye atakuwa ameingia katika Uislamu hako radhi. Ameingia katika Uislamu kwa kuogopa bomu lako utakwenda kumlepua katika kanisa lake. Ataingia katika Uislamu ataogopa kwamba wewe una upanga mkali, ukimwona barabarani utamuua. Kwa hivyo na yeye afanyeje? Atafanya bidii angalau ajue kusema la ilaha illa Allah. Ni mkweli katika la ilaha illa Allah yake? La hasha wakali. Kwa nini si mkweli? Kwa sababu yeye amesema la ilaha illa Allah khawfan minas sayf. Sasa ni vipi Uislamu? Uislamu ni ulinganie, la yukallifu Allahu nafsan illa usaha laha ma kasabat wa alayha ma iktasabat. Sasa tushirikiane na wao katika kudumisha amani. Naam, msome Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aliishi namna gani maisha yake ya miaka 13 katika mji wa Makka, na aliishi namna gani katika maisha yake katika mji wa Madina. Vipi aliweza kujenga jamii mpaka ikaweza kuelewa kwamba huyu ni mtume wa haki? Mtume Muhammad kwani mpaka leo yuko duniani azunguka akizungumza na huyu na yule na mitingi hii na ile. Leo sisi hapa tuliko msikiti wa Jundani tulimuona Bwana Mtume Muhammad, mbona kazi yake mpaka leo yaendelea? Ni akhlaq. Aliyetoka katika sehemu za Pangani, Sayyid Abdullah Al-Ahdali, katika miaka hiyo kabla hakujajengwa treni katika sehemu za Kisumu huko kuendelea, miaka hiyo Waliotoka sehemu za Pangani, Tanga, walikwenda kutembeza Uislamu. Je, nenda ukawaulize Uislamu wao waliouingiza walimwaga damu, walimtusi mtu? La hasha wakal. Haya, jiulize na wewe ambaye leo wataka kulepua na kuua na kuangamiza na kufanyaje uadui, umewavuta wangapi katika Uislamu? Wao wamewasilimisha wangapi na wewe umewafukuza wangapi? Leo imekuwa ikionekana kanzu na kofia na mtu akizungumza qala Allahu qala Rasulullah, tayari mtu afunga masikio yake, afunga pua, afunga macho, hataki kusikiliza. Sema huyu sasa hivi atalepua hapa. Mtu amekuwa akisikia takbir, badali ya takbiri katika Uislamu ni kuzima moto, aona oh, mawe hao yaja na moto sasa hivi utafanyaje? Utawaka. Ina maana sisi kumalizikiwa na hunu mwaka wa Hijri, mwaka ambao utauingia mwaka mpya, lazima tuyahuishe maana haya ya kudumisha amani katika miji yetu, katika nchi yetu, katika watu tunaoishi nao, mpaka sura ya Uislamu iweze kueleweka kwa sura safi katika dunia mzima. Leo adui ya Uislamu ameona chambo cha kuweza kuuangamiza Uislamu ni kuwajenga watu ambao si Waislamu katika watu wake, awavishe kanzu ya Uislamu, awatie katika dola za Kiislamu, aoneshe kwamba hao ndio Waislamu kwa jina la Kiislamu, waweze kuwaua Waislamu wenzao. Leo watu wakusanyika maelfu katika msikiti eti wamswalie Mtume, mtu aona haya ni ya makosa yafanyika, aenda akajilipua. Katika nchi ya Masri, katika nchi ya Afghanistan, katika mwezi 12 Rabiul Awwal watu wameketi alfajiri wamsherehekea Bwana Mtume Muhammad, wamswalia Mtume, aingie mtu. Hebu niambie, mtu kama yule aliyoingia akalepua maelfu ya watu na akawaua, kweli yule ana la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah katika moyo wake? La hasha wakal. Ametengezwa na nani? Ametengezwa na adui wa Uislamu. Kwa nini akamtengeza adui wa Kiislamu? Kwa sababu tayari ashaivisha sura kwa Waislamu na kwa wasokuwa Waislamu kwamba Uislamu ni dini ya balaa tupu. La hasha wakal, alislamu minhu bari, Uislamu uko mbali na yeye. Kenya ielewe na dunia mzima ielewe kwamba yoyote ambaye amebeba la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah haruhusiwi kumtukana mtu, wala haruhusiwi kumuua mtu, wala haruhusiwi kumdhulumu mtu. Ndio mafundisho aliyotupatia Muhammad ibn Abdullah. Na ikiwa wayataka misikiti yetu yote ya Kiislamu iko wazi, vitabu vya Mwenyezi Mungu, kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'an tunacho, hadithi za Bwana Mtume Muhammad tunazo, mafundisho tuko nayo, ndoni tuwafungulie tuwaonyeshe mafundisho ya amani katika Uislamu. Na wallahi thumma wallahi thumma wallahi thumma wallahi thumma wallahi ila qiyami saa, hakuna yoyote, tusidanganyane, hakuna yoyote ambaye aweza kueneza amani katika dunia hii ikiwa watu hawakuchukua mafundisho aliyokuja nao Muhammad ibn Abdullah. Si alikuja hali ya kuwa watoto wa kike waziko wakiwa hai? Si alikuja duniani hali ya kuwa wenye uwezo wa wadhulumu wasiokuwa na uwezo? Si alikuja duniani Aus na Khazraj wakiuana? Si alikuja duniani dola ya Fursi na Rumu haipambani pamba na moto? Nani aliyeweka amani kama hiyo kama si Muhammad ibn Abdullah? Wewe ulioko sasa, ikiwa waona kwamba kwa mawazo yako na pesa zako na semina zako za hapa na pale waweza kutengeza amani katika dunia basi na kuchukua mafundisho kwa Muhammad ibn Abdullah, sahau baba. Huwezi ukadumisha amani katika dunia hii na ukaitengeza amani kwa jamii ya binadamu aina yoyote katika dunia hii ikiwa hukuchukua mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad. Innama bu'ithtu muallima. Mtume alayhi salatu wasallam atuambia si lingine, mimi nimetumwa hali yako ni mwalimu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie hunu mwaka tunaomaliza katika Ijumaa hii yetu ya mwisho katika mwaka wa 1439, hiyo ndio kumalizika balaa zote tulizonazo, hiyo ndio kumalizika kwa madhambi tulionayo. Na mwaka huu unaoingia, ya Rabbi ijalie iwe ndio nyoyo zetu kuelekea kwako wewe. Tuwe na wewe ya Rabbi masaa 24, tunapokwenda tuwe na wewe. Inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun. Mwenyezi Mungu atujalie katika hawa ambao wamemuogopa Mwenyezi Mungu na walio na ihsan. Tujalie ya Rabbi hunu mwaka unaoingia iwe ni mafanikio kwa Waislamu na Uislamu. Tujalie ya Rabbi hunu mwaka unaoingia wa 1440 iwe ndio sababu ya sisi kuweza kuhuika na kuyahuisha yale unayotaka wewe ya Rabbi, mpaka tuweze kuitoa sura iliyokuwa safi ya dini aliyokuja nao mtume wako Muhammad alayhi salatu wasalam. Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu, atughfirie dhambi zetu, atakabalie toba zetu, atukidhie haja zetu. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao.
Wagonjwa tulionao Mwenyezi Mungu awapate shifa. Maiti zetu waliotangulia katika darul akhirah Mwenyezi Mungu ayakundue makaburi yao, ayafanye raudha min riyadhil janna. Na sisi tulioko nyuma yao Mwenyezi Mungu atuthibitishe katika imani ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, tuhuike katika la ilaha illallah na tuondoke duniani katika la ilaha illallah, na tufuliwe chini ya bendera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tuweze kuwa ni katika jumla ya wale ambao watakaoambiwa udkhulul jannata bighairi hisab. Hayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si mazito, aliwapatia na sisi ya Rabbi usitunyime, sisi pia kama wao ni binadamu waliotuumba ya Rabbi. Usiondoshe duniani illa umetufanya ni sababu ya mtume wako Muhammad alayhi salatu wasalam kuridhika na sisi. Ya Rabbi tujalie na utuwezeshe, utujalie ni katika aya zako za kuweza kuthibitisha katika dunia hii kwamba wewe ni Mola uliyopwekeka usiyekuwa na mshirika. Tuweze kuziingiza imani katika nyoyo za waliotuzunguka ya Rabbi. Watoto wetu ya Rabbi hakuna pa kuwaelekeza ya Rabbi isipokuwa ni kwako wewe. Watoto watuponyoka katika mikono, wengine wauliwa, wengine waenda wakajilipua, wengine waingia katika mambo ambayo kwamba hayafai. Ya Rab, wazazi wote tumeshindwa. Hakuna mzazi ambaye kwamba aweza kuyamiliki hawa ya Rab, isipokuwa ni wewe ya Rabbi. Tuwatie katika mikono yako ya Rab, kama uliowahifadhi wengine waliotangulia na watoto wa Kiislamu kwa jumla, basi ya Rabbi na hawa pia tuwaweke katika mikono yako, tuhifadhie ya Rab, iwe ni sababu ya dini kuhuika. Leo tumemaliza mwaka, wangapi katika ulama wametuondokea ambayo ilikuwa tuwategemea katika dini? Hatunao. Ikiwa watoto hawa ya Rabbi tulionao hutowahifadhi, hakuna mwingine ambaye atakuja kusimama kuitetea dini yako ya Rabbi. Hakuna mwingine ambaye ataweza kuitekeleza risala ya mtume wako Muhammad ya Rabb. Tuwaweka katika mikono yako ya Rabb. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.